Ukiangalia hata Uganda jana kufungwa, usiwashangae sana, kwa sababu hawana vilabu ambao viko strong kwa ajili ya kuwakilisha nchi yao.
Noki.
Kwa hiyo Uganda hata jana kufungwa, wamefungwa jana kwa sababu hawana vilabu ambavyo viko strong kuwakilisha nchi yao. Hata Kenya jana, Kenya wamejitumua tu. Timu ambayo wamejitumua tu kupata ile goli moja.
Juzi.
Lakini kwa sisi tunastahili kabisa kucheza fainali au kuchukua kombe lenyewe kutokana na ubora wa strong wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga na Azam. Na ukiangalia wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye ligi hizo za hizo nchi, vilabu vyao ni vya kiloko sana. Mfano ukienda labda Guinea, Niger, Somalia, Mauritania, umeona? Ni vilabu ambavyo ukiviangalia uwezo wa kupambana labda na Simba na Yanga na Azam haupo. Na ndio wachezaji hao hao ambao wanatoka kwenye vilabu kuunda timu ya taifa ya wachezaji wa ndani. Kwa hiyo sisi wenyewe Taifa Stars tushindwe sisi wenyewe. Lakini ubingwa wa kombe la CHAN kuchukua sisi itakuwa ni sio kitu kigumu sana. Na ndio maana unakuta hata sisi ukiangalia hata mchezo tuliocheza juzi tumewazidi wale kwa kila kitu.
Noki.
Lakini ukiangalia Burkina Faso ukiletea watu kutoka Ulaya huwezi kupambana nao. Lakini kwa hao ambao wako ndani sisi tuna uwezo kupambana wote watu tukawafunga. Lakini sasa shida kubwa inayokuja kwamba je, tuko tayari kwa ajili ya kwenda finali? Picha inaonyesha kwamba tuko tayari. Lakini kuna kitu ambacho sijakiona kwa washabiki. Washabiki nao inabidi mwitikio mkubwa.
Mashabiki si ndio nyie?
Mfano kama kesho, inabidi kesho watu wawe wengi kuishangilia timu yao. Mfano umeona mechi ya juzi ambayo imechezwa, unajua watu wamesahau. Haya mashindano sio ya Taifa Stars tu. Haya mashindano ni ya CHAN ambayo anashirikisha timu zote. Kwa hiyo timu inapocheza kwenye nchi yenu inabidi muende wapi? Mwende uwanjani. Kama juzi tumeona ile mechi ya usiku watu walikuwa hamna kabisa. Lakini Kenya tuliona watu walikuwepo. Kwa hiyo sisi sasa hivi inabidi mechi zote ambazo zinachezwa kwenye ardhi ya Tanzania tujitokeze kwa wingi. Ina axe kwamba
Mchungaji, wewe si shabiki wa taifa hili la Tanzania, unatoa mfano huo kwa sababu watu wanakuona hapa kupitia EATV.
mimi nimeenda. Mimi nimeenda. Mbona kwambie mimi nimeenda ile mechi ya usiku.
Noki.
Ile ya Mauritania na Madagascar.
Na Madagascar.
Nimeenda ile mechi. Ndio nikasikitika nikasemeje, inabidi mechi kama hizi watu waje. Ina axe kwamba AFCON. Unajua sasa hivi watu wanatuangalia kwa ajili ya AFCON. Je, tutakuwa na mwitikio? Kwa hiyo ndio kipindi hichi inabidi tuwe na mwitikio kwa mechi ambazo zote zinachezwa Zanzibar au zinachezwa Tanzania bara. Mfano kama leo si Zanzibar, watu inabidi waitikie kwa wingi hata kama timu yao haipo.
Ndio.
Kwa hiyo hata huku inatakiwa zile mechi ambazo tunacheza, wanacheza timu zingine, lakini zinachezwa Benjamin Mkapa, inabidi tuwepo kwa wingi ili tuonyeshe mfano mzuri kwamba AFCON inayokuja tunaweza tukaandaa tukafanya vizuri. Lingine ambalo inabidi ambalo Watanzania tuende nalo, kushangilia timu. Sio tunaenda tu uwanjani tunakaa, kuishangilia mwanzo mwisho. Kuna jamaa kipindi kile cha pili niliona walianzisha kidogo, wakaanza kupiga makofi uwanja mzima. Kwa hiyo wachezaji nao wakapata morali. Hata ile goli la pili niliona ilikuwa ni pressure. Pressure imekuwa kubwa, wale wakakubali wakaja wakafungwa goli. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Watanzania inabidi mechi ya kesho kutwa Jumatano tukajazane, ya kesho tukajazane kwa wingi ili tuweze kupata pointi 3. Maana tunapata pointi 3 kesho, Jumamosi tunapata pointi 3, tunavuka tunaenda moja kwa moja nini? Robo finali.
Tunakwenda robo finali 16 bora.
Ina kuna sita.
Robo finali.
Robo finali
Robo finali moja kwa moja hiyo.
Robo finali moja.
Tukitoka hapo robo finali.
na okay.
Na robo finali ninavyojua tutakutana na Mwarabu. Tukikutana na Mwarabu tunaweka mbinu za Simba.
Youth sasa.
Yaani kazi nyepesi tu.
Ndio.
Yaani robo finali kuna tumekutana labda na nani, tumekutana labda na Morocco au Algeria watu jana. Tunatumia mbinu zile zile za Simba anazotumiaga akiwa Benjamin Mkapa.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Kwamba kwa Mkapa atoki mtu.
Robo finali tutakutana na timu ya pili kama tukiongoza kundi, tutakutana na timu ya pili kutoka kwenye kundi la Kenya.
Sawa.
Kwa hiyo pale kuna Kenya, kuna Zambia, kuna Morocco kule ndani.
Noki.
Kwa yes, kuna South Africa.
Kuna South Africa, kuna Niger.
Kwa hiyo atakayeshika nafasi, yes, Niger, atakayeshika nafasi ya pili kwenye lile kundi ndiye ambaye Taifa Stars atacheza naye, na mechi itakuwa ni visiwani Zanzibar.
Nusu finali ni Zanzibar.
Inapigwa.
Robo.
Ni mechi ya robo finali itapigwa Benjamin Mkapa tena.
Ndio.
Yes, ikitokea tumeongoza kundi. Yaani ikitokea tumeongoza kundi.
Hata nusu finali, hata
Yeah.
Nusu finali Zanzibar.
tukiongoza kundi, nusu finali ya pili pia inachezwa hapa.
Tukiongoza kundi robo finali. Yeah, sisi tukiongoza kundi ina maana tutakuwa kwenye ule mkondo wa kwanza, tutacheza robo finali Benjamin Mkapa. Baada ya hapo tunaombea sasa ile nusu finali tutaangalia tutacheza wapi. Inategemeana pia na mkondo tutakaopita. Kama tunaweza tukapita mkondo wa kwanza ama tutapita kwenye ule
Mkondo wapi?
Kwa hiyo Watanzania waendelee kuisupport team kwa sababu ikiongoza kundi tu, advantage ambayo tunaipata ni kwa maana tutashuhudia robo finali ikichezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
mkondo wa pili. Yes, katika dimba Benjamin Mkapa.
Hesabu ukiziangalia zimekaa sawa.
Na kama tutapita tena kwenye hiyo njia mkondo wa kwanza, nusu finali visiwani Zanzibar.
Na nilikuwa natazama jana wakati tuko katika Kipenga usiku, kuna mtu aliandika akasema Tanzania inatakiwa endelee kuwapa moyo mashabiki ishinde hata mechi 30 mfululizo, japokuwa ukitazama interval ya kucheza mechi 30 Inaweza ukachukua hata miaka miwili mpaka uje kuzifikisha. Lakini nilikuwa natazama kwa mechi hizi hapa za CHAN ambazo tunacheza mechi nyingi hapa nyumbani Tanzania, na ukija mpaka katika hatua ya robo finali, uwezekano wa kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa na rank za FIFA, nafasi ambayo tulioko nayo, tukiendelea mwendelezo huu wa kushinda michezo yetu na tukaendelea kukusanya alama, kuna advantage ya kwenda kule katika 100 bora.
Ya, mpaka sasa hivi tuko nafasi ya 103, ambapo hiyo ni kwa mujibu wa rank zilizopita, na tunajua faida ya kuwa kwenye rank ya 100 bora. Ukiwa kwenye rank ya 100 bora, automatically wachezaji wanaotoka kwenye taifa lako wana qualify moja kwa moja kucheza kwenye zile ligi kubwa kubwa barani Ulaya straight, yani unatoka kwenye ligi yako unaenda kucheza moja kwa moja kwenye zile ligi kubwa barani Ulaya.
Ndio.
Kwa mfano tunaona mataifa kama Senegal yale yanapata hiyo faida kwa sababu mataifa ya Ulaya yameweka hivyo vigezo kwamba ili uwe mchezaji wa kigeni kwenye ligi yao, basi kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe umevitimiza, uwe umewahi kuichezea timu yako ya taifa, baada ya hapo uwe at least kwenye timu yako ya taifa muwe kwenye ile 100 bora na vigezo vingine kadhaa. Kwa hiyo sisi kwenye mwendelezo huu wa matokeo mazuri tunajiweka katika mazingira mazuri sana kwamba zinapokuja kutoka rank zinazofuata automatically tutapanda, na kwa sababu tuko nafasi ya 103, na kama tutakuwa tuna ukusanyaji mzuri wa alama, tuna expect kwenye rank zinazofuata tutakuwa tumeshaingia kwenye ile 100 bora. Na tukiingia kwenye ile 100 bora ndo tunaanza kupata hizo faida. I think mara ya mwisho Stars anaingia kwenye 100 bora, timu ilikuwa chini ya kocha Marcio Maximo at that time kwenye miaka 2010 huku nyuma, na best position tulifika almost kwenye nafasi ya 93 hivi, ndio ilikuwa nafasi yetu bora ambayo tushai kuifikia. Kwa hiyo unajikuta kwamba tuna muda mrefu sana hatujaingia kwenye hizo 100 bora. Kwa hiyo tunatakiwa kurudi kwenye hizo 100 bora kwa kishindo ili tupate hizo faida. Good enough, ligi yetu sasa hivi imeanza kuzalisha talents ambazo zinaonekana katika stage kubwa kubwa, meaning kama tutakuwa tumequalify kuingia kwenye 100 bora, sasa tunaanza pia kujitengenezea linki nzuri baina ya wachezaji wetu na zile ligi ambazo tunatamani kuona wachezaji wetu wakienda kucheza sana sana. Yawezekana sio lazima uende ukacheza ligi kuu Ureno, sio lazima uende ukacheza ligi kuu Uingereza, sio lazima uende ukacheza ligi kuu Ufaransa, lakini at least tukianza kuona tuna wachezaji almost watano wako Ubelgiji, tuna wachezaji wawili ambao wanacheza labda ligi daraja la kwanza Hispania, kuna wachezaji watano wako Sweden ligi kuu, kuna mchezaji mmoja yuko Denmark, kuna wachezaji wengine sijui wako ligi kuu Ufaransa, kuna mchezaji mwingine labda yuko ligi daraja la kwanza huko sijui ni popote huko.
Sweden.
Tunakuja kujikuta kwamba tuna pool kubwa ya wachezaji ambao wanaanza kupata exposure. Mwisho wa siku sasa kama taifa, hata pale ambapo tutaanza kuassemble kikosi kwenye mashindano makubwa, tunajikuta tuna wachezaji wengi ambao tayari wameisha machua, wamecheza kwenye level za juu na wanarudi kulitumikia taifa letu, huku sasa tukiwabebesha malengo makubwa zaidi kuliko malengo ambayo tumeshawahi kuwa nayo hapo awali. So I think ni tunatakiwa kuwa na huu mwendelezo. Mechi zilizopo mbele yetu, hiki ndicho kipimo chetu, ama hii ndio nafasi yetu ya sisi kufuzu kwenda kwenye zile hatua za juu zaidi, na ni moja kati ya faida kubwa sana ambazo tutaendelea kuzipata siku za hivi karibuni.
Sawa, hiyo ni moja ya faida kubwa ambazo tunaweza tukazipata siku za hivi karibuni, ni kuhusiana basi na kwa maana kupanda katika FIFA rank baada ya kufanya vizuri katika michuano ya CHAN 2025, na faida ambayo tunaweza tukaipata kwa kuongoza kundi B ambalo tupo sisi wa Tanzania sambamba na taifa la Mauritania, Burkina Faso, Afrika ya Kati na Madagascar. Na kwa upande wako nafasi ya Tanzania kumaliza kinara katika kundi B unaiona kwa asilimia ngapi? Tuandikie kupitia kule live YouTube ya East Africa Radio, lakini ukiandika kupitia Star 24 Instagram pia nitapita nayo. Hapa nilikuwepo ni Vambaga akiweza kuzungumza kwa upande wake. Nsajigo Senior pia yupo bado hajazungumza, Wakanda na Score Republic, lakini pia Makame ameingia na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania mzalendo huyo akiwa yuko hapa. Makame, japo kwa kuchelewa, umependeza kwanza.
Asante, asante.
Uko vizuri.
Ya, mimi niko sawa.
Na bendera inapepea.
Ya, uhakika. Namshukuru Mungu.
Kesho mechi na Mauritania.
Ni uhakika kwa sababu sisi Tanzania watu wengi wanapenda kuibeza timu ya taifa, lakini uhalisia ni kwamba timu ya taifa sasa hivi imejipata.
Ndio.
Ukiangalia makocha wetu namna wanavyopanga kikosi, namna alivyoita kikosi, ni wazi kabisa kwamba kule kwenye benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuko shwari. Hapa kilichobaki ni kwetu sisi mashabiki kuiamini timu ya taifa na sisi kwenda kuchagiza kama tulichokifanya dhidi ya Ya Burkina Faso ndio kile ambacho tunatakiwa tukifanye dhidi ya Mauritania. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa kwamba sisi tunatakiwa tujitokeze tukafanye kile tulichokifanya kwa Burkina Faso. Hakuna kingine ambacho tunatakiwa tukifanye zaidi ya kile. Timu iko vizuri kabisa.
Ndio.
Ya, na mara nyingi mimi nimekuwa nasema hivyo kwa sababu naiamini timu. Hata watu ambao walikuwa wanaibeza timu ya taifa nafikiri sasa hivi wengi wamerudi, tunafurahi kuwaona, lakini tunaburudika kwa pamoja.
Ndio.
Tulikotoka ni mbali.
Na burudani ya Taifa Stars ni kiboko.
Yaani burudani kubwa kwa sababu unachotaka kitokee kinakwenda kutokea.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao unaweza ukaona kikawaida kwenye macho ya kawaida, lakini wakiingia uwanjani wana perform, wanabadilika. Umeona mabadiliko yalivyo makubwa. Hii haijaja kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu ya maandalizi ya timu.
Ndio.
Timu imeandaliwa kwenye mazingira tulivu, wamepata fitness ya kutosha, ndio maana wanaweza kupiga mpira kuliko mataifa mengine mengi Afrika. Kwa namna nilivyoangalia timu ya taifa kwenye mchezo wa kwanza, nafasi mbili za juu sasa tutapata chani.
Na sisi tunataka ya kwanza ile tucheze robo finali hapa.
Mbili za juu ni pamoja na ya kwanza ya chani.
Kule chani nikajua katika kundi na okay.
Chani yani mwisho wa mashindano tunafika.
Ndio, na kiukweli mi nimekuwa nikihudhuria mechi za Tanzania mara kwa mara. Ni katika kikosi ambacho kimecheza vizuri sana, yani Tanzania ambayo ilicheza juzi dhidi ya taifa la Burkina Faso, namna ambavyo ilicheza nilikuwa nakumbuka 2019 wakati tuko pale kwa Mkapa tunacheza dhidi ya Cape Verde kwenda kuitafuta nafasi ya kushiriki AFCON 2019 pale nchini Misri, mpira ambao ulikuwa ukipigwa na namna ambavyo na shamra ya mashabiki juzi pia ile Tanzania yani kiukweli ilikosha zaidi.
Ndio. 9. Zile 1 2.
Zile zilikuwa zinapigwa zinaachiwa, ilikuwa ni raha kwelikweli, unaweza ukasema hivyo. Tuende katika mchezo na Mauritania, tutarajie mabadiliko yoyote kiufundi kuelekea katika mchezo huo, ukizingatia na mabadiliko ya wapinzani ambao tunakwenda kucheza nao, na kama mabadiliko yatatokea, pengine kipi tukitarajia katika mchezo huo?
Mimi mabadiliko siyaoni sana kwa sababu mara nyingi walimu wao wanaanza na timu ambayo ilowapa ushindi kwenye mchezo uliopita.
Ndio.
Lakini ukimsikiliza Morocco anasema kila mechi ina approach yake. Kwa hiyo anaweza akaingia tofauti na watu tulivyozani, na umeona kikosi cha timu ya taifa kwamba hakitabiriki kwa sasa hivi. Hauwezi kusema acheze nani acheze nani. Japo mimi kikosi ninachokiamini kwa nyuma ni kile ambacho huku Zimbwe, huku Kapombe, hapa Baka, hapa Jobu, kuna Suleiman. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kile kikosi. Hapa nyuma kwanza una Kagoma ambaye anazuia ulinzi, una Mudasiri, Yahya Bas, una Feitoto.
Ndio.
Sasa hapo unataka nini? Kuna timu itachomoka mbele ya Stars hapo?
Okay.
Yaani una Kapombe, mbavu Kapombe, mbavu Zimbwe. Una Baka, una Jobu, Suleiman golini. Hapa nyuma una Kagoma, una Mudathir Yahya, una Faisal Salum, eh? Mbele una Sopu, una Mzize. I say, hivi nani atachomoka mbele ya timu ile ya taifa?
Okay.
Kwa namna kundi lilivyokaa, sisi tutakwenda kuongoza. Sidhani hata kama tutaruhusu goli hata moja, kwa sababu timu iko vizuri na tunaamini kabisa kwa kikosi kile, kwa benchi la ufundi lile, Tanzania lazima tutaibuka washindi kwenye kundi hili. Lakini pia naamini hatuwezi kuishia hapa, kwa sababu sisi tunaingia kama majiant. Hatuingii kama timu ambayo inatiatia huruma, kwa sababu kwanza tuko AFCON.
Ndio.
Tuko AFCON, hatujaingia kinyonge kabisa. Hilo nadhani watu wengi wanajua. Cha pili ni kwamba timu imeanza na confidence nzuri. Katika wenyeji walioshinda vizuri ni sisi ndio tumeshinda mechi kubwa na tumeshinda ushindi mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hata mchezo unaokuja tunaweza kufanya vizuri kuliko huu ambao umepita dhidi ya Burkina Faso.